Hii ni breaking news toka Ayo TV ambapo Mahakama Kuu ya Tanzania imemwachia huru Sheikh Issa Ponda katika rufani iliyokatwa na Jamhuri kupinga hukumu iliyotolewa na Mahakama Morogoro ambayo ilimwachia huru Sheikh Issa Ponda katika kesi ya kutoa matamshi ya uchochezi.
Tunashukuru leo kesi ya rufaa ambayo upande wa Jamhuri walikata dhidi ya maamuzi ya Mahakama ya Hakimu Mkazi Morogoro iliyomwachia huru Sheikh Ponda Issa Ponda kwa mashtaka aliyokuwa ameshtakiwa imekwisha, na rufaa hiyo tumefanikiwa kushinda, na Mahakama Kuu mbele ya Mheshimiwa Jaji Mkasimongwa imeona kwamba hukumu ya Mahakama ya Hakimu Mkazi Morogoro ilikuwa sahihi. Kwa hivyo yale mashtaka ambayo yalikuwa ameshtakiwa nayo, kama ambavyo Mahakama ya Hakimu Mkazi Morogoro iliona kwamba upande wa mashtaka walishindwa kuyathibitisha, ikiwemo shtaka la kukiuka amri ya halali ya mahakama, ikiwemo shtaka la kutoa maneno ya uchochezi na kuhamasisha watu kufanya mkusanyiko usiokuwa halali, na ikiwemo shtaka la kutoa maneno yenye kuumiza hisia za kidini. Kwa hiyo Mahakama Kuu leo mbele ya Mheshimiwa Jaji Mkasimongwa imeridhika kwamba upande wa mashtaka ulishindwa kuthibitisha mashtaka ambayo walikuwa wamewasilisha mbele ya Mahakama ya Hakimu Mkazi wa Morogoro, na imetoa mahakama tafsiri ya vitu vingi ambavyo tulikuwa tumebishana tulipokuwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Morogoro, lakini vile vile tulipokuwa katika mahakama hii. Lakini kwa ujumla wake Mahakama Kuu leo imeungana na Hakimu Mary Moyo, mheshimiwa yule wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Morogoro, kumwachia Sheikh Ponda na kumuona kwamba maneno aliyoyatoa hakuna hata moja ambalo linathibitisha au lina nia ya kutenda kosa ambalo upande wa mashtaka waliamua kushtaki. Kwa maana hiyo basi, Sheikh Ponda kuanzia sasa yuko huru kuendelea na majukumu yake kama kawaida, na anapaswa sasa kufanya yale ambayo anategemewa kuyafanya kwa niaba ya wale ambao anawaongoza. Rufaa hii imechukua takriban nafikiri mwaka mmoja kama sikosei, lakini hoja za Jamhuri walikuwa wanasema kwamba upande wa mahakama ilikosea kuona kwamba maneno ambayo yanadaiwa shehe aliyasema hayaumizi hisia za kidini na maneno aliyoyasema hayashawishi watu kufanya mkusanyiko usiokuwa wa halali. Kwa hiyo hiyo ndio hoja zao, na kwa kweli yale maneno ambayo waliokuwa wakiyalalamikia tuliweza kuiambia mahakama na ikakubaliana na sisi kwamba hakuna katika maneno yale sehemu yoyote ambayo Sheikh Ponda analeta maneno, amesema maneno ambayo yalikusudia kuumiza hisia za dini ya mtu mwingine wa aina yoyote. Lakini vile vile maneno yale, hakuna katika maneno yale ambapo Sheikh Ponda anasikika akiwahamasisha watu kufanya mkusanyiko usiokuwa wa halali. Kwa hivyo mahakama iliridhika yale maelezo tuliyoyatoa kwamba yalikuwa sahihi, na Mahakama ya Hakimu Mkazi Morogoro pia ilikuwa sahihi kumwachia Sheikh Ponda.
Tuendelee kusikiliza matangazo. Miscellaneous Civil Application namba 481 mwaka Miscellaneous Civil Application namba 481 ya mwaka 2015 na Kikao Mohamed dhidi ya Registrar of Titles and Others.
Shtaka la kwanza lilikuwa kukiuka amri halali ya mahakama ya Kisutu. Alishtakiwa Sheikh Ponda kwamba maneno aliyoyasema Morogoro yanakiuka amri halali ya mahakama ya Kisutu ambayo ilisikiza kesi ya mwanzo iliyokuwa inahusu mgogoro wa ardhi ya eneo la Markazi Chang'ombe.
Naomba turejee mahakama ya wazi namba 4 kwa ajili ya kuita.
Sasa jaji amesema kwanza, amekosoa utaratibu uliotumika na upande wa mashtaka kwamba kosa kama hilo, kama mtu anaachiwa kwenye kesi kwa masharti asifanye kosa, alafu akatoka akaenda kufanya kosa, utaratibu sio kufungua kesi mpya. Utaratibu ni kumchukua mtu yule unamleta katika mahakama iliyomfanyia iliyomhukumu mwanzo, ili ajieleze kwa nini asiende kutumikia kifungo gerezani badala ya kukaa nje. Sasa upande wa mashtaka wao, na hii hoja tuliisema kwa kirefu sana tukiwa Morogoro, lakini hawakuona kama sisi tuko sahihi na wakaileta tena Mahakama Kuu, lakini bado Mahakama Kuu ilikubaliana na sisi kwamba utaratibu ule haukufaa. Kwa hiyo hilo ni shtaka la kwanza. La pili lilikuwa lile la kutoa maneno ya kuumiza hisia za kidini, kwamba maneno aliyoyasema yalikuwa yanaumiza hisia za dini ya watu wengine. Sasa Mheshimiwa Jaji amesema kwamba maneno yale ukiyasoma hakuna sehemu yoyote ambayo shekhe anaonekana aliumiza hisia ya mtu yoyote. Lakini sio tu kwa maneno yale, hata mashahidi walioletwa Na upande wa mashtaka hakuna shahidi ambaye ameweza kuthibitisha kwamba kwa maneno yale kuna watu waliumizwa hisia zao za kidini. Lakini pia na shtaka la mwisho lilikuwa hilo la kuhamasisha watu kufanya kosa la mkusanyiko usiokuwa wa halali, ambapo kwa maneno yale hakuna sehemu yoyote ambayo upande wa mashtaka ulithibitisha kwamba mkusanyiko usiokuwa na halali ulikusudiwa kufanywa kwa maneno ya Sheikh Ponda. Kwa hiyo mahakama imemwachia huru.
Mimi nafurahi kwa maana kwamba shauri leo limemalizika na limemalizika katika misingi ya haki. Lakini kuna maeneo tu ambayo ni tunatakiwa tujifundishe kutokana na shauri hili. Katika mkutano ule wa Morogoro, mimi nilikuwa nimezungumzia swala la maslahi ya wananchi wa Mtwara. Kule kuna rasilimali iliyogunduliwa, lakini kulitokea mzozo mkubwa baina ya wananchi pamoja na serikali. Wananchi walikuwa wanataka kwanza izingatiwe maslahi yao kama wenyeji wa eneo lile ambalo imegunduliwa ile rasilimali kubwa ya gesi, kwamba sisi kama wenyeji maslahi yetu yamezingatiwa namna gani kabla ile rasilimali kuhamishwa kutolewa pale kupelekwa eneo lingine. Kwa hivyo hotuba yangu mimi ilikuwa nasisitiza yani kuzingatiwa yale maoni ya wananchi katika jambo lile kubwa sana. Kwa hivyo kwa namna moja nyingine ni kwamba ilitakiwa katika ile taratibu ya kuheshimu maoni, ilitakiwa serikali ione kwamba yale ilikuwa ni maoni na yalikuwa yanazungumzwa na kiongozi na yanazungumzia maslahi ya jamii. Lakini kinyume chake ikawa inaonekana kuzungumza vile ni kosa kwa kiwango ambacho ikaonekana nipelekwe mahakamani, ambapo kwa hukumu hii ya leo inathibitisha kwamba haikuwa ni kosa, isipokuwa ilikuwa ni jambo zuri maana yake baina ya wananchi au wajibu wa viongozi kuweza kuangalia maslahi ya wananchi, kuikumbusha serikali namna nzuri inaweza kupelekea watu wakanufaika na serikali ikawa imetenda vizuri zaidi. Kwa hivyo utaona kwamba inataka vitu kama hivi inatakiwa serikali ijifundishe maana yake, sababu hii ni mamlaka nyingine. Wao walichukua kama mamlaka serikali, wakaona namna ya kukabiliana na yale maoni ni kuchukua hatua zile. Kwa hivyo inatakiwa tujifundishe kutokana na vitu kama hivi au hukumu kama hizi. Lakini la pili, jambo lingine kwamba kwenye shtaka lile mimi nilinyimwa dhamana, nimekaa ndani karibuni miaka 2. Lakini matokeo yake ni kwamba hukumu ya mwanzo ya mahakama ya hakimu mkazi Morogoro ilionyesha kwamba sina hatia, na jamhuri ikakata rufaa kuleta mahakama kwenye mahakama kuu, na mahakama kuu pia imeonekana kwamba nilikuwa sina hatia. Lakini sasa angalia kiwango gani ambapo mtu anawekwa ndani miaka 2 na haki ya dhamana ipo, lakini ilipelekwa hati ya kuzuia ile dhamana na nikanyimwa dhamana. Mimi ni kiongozi wa jamii, kwa kiwango gani watu walikosa huduma zangu kwa kipindi cha miaka 2? Na leo matokeo yake mahakama mbili sasa zinaithibitishia ulimwengu na jamhuri kwamba nilikuwa sina makosa yote. Tanzania mimi nachojaribu kwa sisitiza ni kuona tu umuhimu wa hivi vyombo vyetu. Yaani kuona umuhimu wa hivi vyombo vyetu au ile mipaka kwamba kuna jambo la serikali na kuna jambo la mahakama. Kwamba mahakamani, kuja mahakamani ni jambo zuri zaidi kwa sababu ni mahala ambapo kunatoa ufafanuzi. Na kwa msingi huo ni jaribu kuwahamasisha wananchi kwamba waisukume serikali iachane na mfumo unaoendelea sasa hivi wa mashauri mengi yanaweza kubakia mikononi mwa vyombo vya dola vikaamua na vikahukumu tena vikatoa hukumu nzito kabisa. Kwa hivyo visikubaliane na ule mfumo, vikubaliane na mfumo kwamba linapotokea tatizo lolote ile, basi ni lazima tatizo ile lipelekwe kwenye vyombo vinavyohusika kama mahakama, ili mahakama ifike mahali ili iweze kuliangalia jambo. Kulikuwa ni mfumo unaoendelea sasa hivi wa vyombo vya dola kuchukua maamuzi juu ya wenyewe. Wanaweza kachukua shauri wakatuhumu wao na wakachukua hatua kubwa zaidi ambayo inaleta madhara makubwa sana. Kumbe kama taratibu za kinchi zingefuatwa kwamba wao kama watu wa dola wana haki ya kutuhumu, lakini hatua pili lazima tuende kwenye vyombo vya uchambuzi wa sheria ili vile vyombo vya uchambuzi wa sheria vichukue nafasi yake. Na tunapokwenda hivi ndio tunajenga taifa ambalo linakuwa na mfumo mzuri. Kwa hivyo wananchi waone umuhimu wa kuisukuma serikali iendane na mfumo huu ule tuliojiwekea badala ya mfumo huu ambao unaanza kujitokeza hivi sasa.
Kwa breaking news nyingine kama hizi, endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia katika ukurasa wetu wa Twitter wa Ayo TV utapata habari zetu nyingi zaidi, zikiwemo habari za mastaa, habari kubwa za kila siku, story za Ayo TV, habari za michezo, zote hizo utazipata pia kupitia website yetu ya millardayo.com. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.